Ulimwengu wa utandawazi, nikimaanisha mawasiliano kupitia simu za mkononi, umerahisisha pakubwa mbinu za mawasiliano wa watu wa sehemu mbalimbali kote ulimwenguni. Lakini si hivyo katika kijiji kimoja cha kaskazini mashariki mwa kaunti ya Wajir, ambapo wenyeji hulazimika kupanda juu ya mti ili kupata nafasi ya kupiga simu. Mwanahabari Ali Manzu alizuru sehemu hiyo iliyoko karibu na mpaka wa Kenya na Somalia na kujionea mwenyewe jinsi changamoto zinavyojitokeza katika kupata mawasiliano, hususan kunapotokea dharura katika vijiji hivyo vya Bor, kaunti ya Wajir.
Hii ni safari ya wanahabari wa KTN kutafuta mtandao wa kupiga simu angalau kuwasiliana na ulimwengu uliotengwa kutokana na ukosefu wa mawimbi ya mawasiliano ya rununu katika kata ya Aarbaqeramso, sehemu ya Bor iliyoko kaunti ya Wajir. Na hapa wenyeji kupata mtandao wa simu na hatimaye kufanya mawasiliano ni kibarua si haba. Kinaya kikuu ni kuwa katika ulimwengu huu wa karne 21 ambapo mawasiliano ya aina yoyote ile yanachukua dori muhimu katika maisha ya kila siku ya mwanadamu, bado wenyeji wa eneo hili wanapitia kadhia hii ya kusaka ubora na nyenzo za mawasiliano. Kwenye mawe haya yaliyowekwa kama alama katika baadhi ya viwanja, hizi ni sehemu mahsusi ambazo mawimbi ya simu ya rununu hupenyeza na kupatikana. Utawaona wake kwa waume wakijaribu ima kupiga simu au hata kujaza vocha zao.
Hapa iko watu mingi sana, iko mama anasabadia, iko watu nakuwa mgonjwa, na wakati sisi tunataka kusaidia hakuna namna ya kusaidia.
Swala la mawasiliano ni swala muhimu sana, na hapa tulipo hivi sasa ni katika kaunti ya Wajir, mojawapo ya kaunti ambazo zinaongoza kwa idadi ya vifo vinavyotokamana na watoto wachanga na hata kina mama wanapojifungua. Na imetajwa kwamba kwenye ripoti fulani kwamba mojawapo ya changamoto ambazo zinazopelekea idadi hiyo kupanda ni ukosefu wa mawasiliano. Kwa mfano hapa mama anajaribu kupiga simu ili kufanya mawasiliano, lakini kwa bahati nzuri sasa amempata, lakini kwa wakati mwingine wanasema mtandao uko chini zaidi kiasi cha kwamba inakuwa changamoto kwa wale ambao wanaotoa huduma za afya. Ni kijiji kinachotegemewa na vijiji zaidi ya 20 kwa huduma za afya katika zahanati hii ya pekee inayohudumiwa na muuguzi mmoja. Hospitali yenyewe inategemea simu hii iliyotundikwa kwenye varanda kuvuta mtandao ili kupokea au hata kupiga simu wakati wa dharura.
Wanasemanga lazima kuwe na mawasiliano, na vile umehakikisha pale nikipiga simu baba yangu akiwa Wajir ilikuwa ni changamoto. Kuna sehemu moja tu, point moja ambayo ni kubahatisha. Kwa hiyo nilikuwa napendelea sana serikali pia iangazie mambo ya mawasiliano, hasa Safaricom. Wangeleta huku ingekuwa kila kitu ingekuwa taratibu, ingekuwa haraka haraka sana.
Hata hivyo, wenyeji wanasisitiza kuwa wanaposongwa na changamoto za kiusalama au hata dharura za kiafya, wao hulazimika kupanda miti ili kufanya mawasiliano. Mohamed Abe ni polisi wa akiba sehemu hii. Yeye hutumiwa sana na mamlaka sehemu hii wakati mbinu zao zinapogonga mwamba. Muone hapa. Baada ya kuukwea mti huu, anafanya mawasiliano ingawa kwa taabu, lakini hufikisha ujumbe unakohitajika.
Ya miti kila saa iko, lakini ya baranda mpaka saa 1 mpaka saa 12 tunapata saa machache tu.
Huku wakazi wakiendelea kupambana na changamoto hii, wito wao ni mmoja tu kwa wahudumu wa simu za mkononi nchini.
Tunaomba ya kwamba watu inaitwa kampuni ya Safaricom tunisaidia kwa haraka iwezekanavyo.
Ukosefu wa mawasiliano, jambo ambalo linawakosesha kupiga simu na kuwasiliana na jamii hii katika sehemu nyingine. Wao lazimika kupanda mti kwa mfano ulioko hapa nyuma yangu ili waweze kupiga simu. Nikiripotia KTN, jina langu ni Ali Manzu kutoka sehemu ya Aarbaqeramso, kaunti ya Wajir.